Understand why tulikuwa na shida na hiyo statement ya Farah Maalim. Kwa watu wajui, of course, the statement was ile statement alikuwa sema to protect the presidency 5000 people should have been killed daily. He'd have ye mwenyewe angededisha watu 5000 daily. Yes, yeah, so
As I've put a disclaimer before, I said I never attack.
yeah. No, but foreigners are going to get IDs. You want to tell me without vetting foreigners hatapata ID?
So
Unaunderstand kuna wasi wanaogopa that eventually kusika saizi vile population ina increase, eh? Eventually mkienda mkiwa majority, kuna watu wanaogopa mnaweza change mseme we go sharia. Ilikuwa his famous nini when in his karate uniform akituonyesha vile atapambana na corruption, alafu corruption ilimpambana, ilimtandika. So why do you think EACC nakwaga as useless as it is?
You know,
Like Iko Nini episode 471, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Iko Nini.
Na leo niko na Abdul Aziz Mohamed, aka Abdul wa Mtaa. Abdul, ni aje jo?
Poa sana bro, vipi?
Yeah, so nacheki hapa kwa nini yako, we ni youth leader na pia ni aspiring politician, ama we ni politician tayari?
Unajua in Kenya we are all political animals.
Yes.
Sasa ukizaliwa unazaliwa mwanasiasa.
Yeah.
So mimi mwenyewe mimi ni Mkenya. Mkenya mwanasiasa.
Yeah.
Yeah.
Na siasa yako ni type gani? We ni uko Kenya Kwanza, uko opposition, uko independent?
Mimi niko independent. Yeah, as of now I am not affiliated to any party. I am only affiliated to objective politics and for the betterment of Kenya.
Yes.
Yeah, and more of reasoning. Unajua watu wengi wame suspend reasoning siku hizi. Wanafuata tu mtu kama kondoo.
Yeah. I don't think hata ni siku hizi. I think for a very long time tumekuwa tukifuata kaa kondo, especially ikikame to politics, eh?
Kabisa.
Tumekuwa na historia like there are leaders who are leaders that should never have been leaders, but the fact we decided that tunafuata tu, sijui ni six piece, ilikuwaga ni six piece iliona kachapa pa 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 ikakamika tu kuingiza kwa shida mingi sana.
Yeah, kabisa.
But before tuingia kwa deep conversations,
Kabisa. Na kabla hata utoke hapo, you reminded me the words of former French President Charles de Gaulle. He said politics is too serious to be only left with politicians.
Yes.
That's why you find people like me. Tumeanza kutoa makucha sasa.
Oh, okay. Alafu uko nini Northeastern, is it a dangerous game kuingia kwa politics as a northeastern, ama ni siku hizi mnaitwa watu wa Northern Frontier?
Unajua mi ni mwanasiasa wa Nairobi because last time I vied in Langata.
Oh, okay.
Mi ni msu wa Nairobi, but unajua roots ni Northeastern. So naelewa. So it's a different ball game. Kule kuna cheza clan, kuna clan factor.
Yeah, okay.
So ni different ball game.
Hiyo story ya clan wakaji, 'cause inakwaga so interesting from the outside looking in, ni wote ni Wasomali, so hatujuani ati kuna tu separation hapo.
Kabisa.
Mi naonaga nikiona Duale na nione Farah Maalim na nione hata mseika Isaac Hassan, nione Ahmed Nasir, I just assume nyini wa Somali. So how does clan come in? Like, are those all from one clan?
Unaona, no, the people you mentioned come from totally different clans. Totally different clans.
Yes.
Yeah, but unajua the bigger picture ni the Somali.
Yes.
But tukienda chini kabisa, unajua ni kama ile village tu. Yeah, everyone has a village. So there's the clanism ambaye it's a pyramid. Somali ni pyramid, then there's the Darod, the Hawiye, and then coming down the Ogaden, nini, unaona there's, hey, I have no count, but there's so many.
How many clans are there? And do you all speak one language, ama what separates the clans?
The language and the accent is the same. It's just, unajua this is the great grandfather. Vile wewe buda yako ni kama watu wengine wengi ni macousins. Si ya Riggy G lakini hii ni
Yeah. Yeah.
so unaona ni vile mimi naanza kuzaa ni my lineage is what forms the clan, the clan aspects.
Yes.
So hata kwa majina hata tunajuana.
Okay.
You can go down to one father. Yeah, one great grandfather.
Oh.
Yeah.
Oh, okay. So, and kwa hizi clans, are there others that are more superior than others? 'Cause niko nacheki kama wa Meru Nikuwa naambua sijui kuna Igembe, sijui kuna what, nimesahau hiyo Wameru. And I was being told sijui kama ni hao Igembe, akina Imanyara, Kiraitu Murungi, they always feel like they are above hao wengine wale wako chini. I don't remember what name was used. I don't know if it's Igembe, but kuna hiyo story
There is none in the real sense, but unajua everything in life nowadays is politically transacted. So the superiority comes in form of numerical numbers.
Yes.
Yeah, that is the only ni kawaida tu. The clan yenye ina feel iko na more numbers feels more superior.
Yeah.
Yeah. But uzuri ya huko pia kuna ile negotiated democracy. So kuna different clans wanaishi pamoja.
Yes.
So wanaanza kupangana after devolution. It's called negotiated democracy. So wazee wanakaa chini, wanasema tukipatia hii clan governor, hii ingine senator, And then deputy hii speaker.
Deputy. Oh, senator.
It happens in Garissa, it also happens in Wajir and Mandera. So watu wanapangana. Sasa watu wanaanza ku MP ndo sasa wataanza kupigania wenye wanakaa hapo. But kwa county inakuanga ni wanaweka ka certain lineup. Yeah, putting into consideration the clan composition.
Yeah.
Yeah.
Okay, that's good, and I think that's good because I think that's the same reasoning hutumikaga Malaysia. I think nishaiskiaga Malaysia because kuna kuaga na like I think ni 50-50 population. I don't know what the population is of Muslims and Christians. Na kuna kuaga na hiyo, if the president is Muslim, deputy ni Christian. If the president is Christian, deputy.
Bosi, hata unaenda mbali sana.
And they just do that.
See, it happens in Tanzania.
Yeah.
Same things happen here in Tanzania. Wanapangana. If the Muslim, if the president is Muslim, deputy ni
Okay, so that's why like Mama Samia alikuwa deputy.
unaona, non-Muslim. Alikuwa deputy wa Magufuli, kitu kaa hiyo. I think it happens here also.
Oh, okay.
Yeah.
No story ya TZ ulikuwa unaifuatilia like majuzi vile kwa imechacha kabisa?
Nimeifuatilia vizuri sana.
Ulionaje?
Story ya TZ, unajua TZ wako like they're way behind us. So there are things you can blame them for and there are things you cannot blame them for.
Yes.
And I can't also blame Kenyans, because Kenyans, whether Kenyans on Twitter or Kenyans on the streets, can only be best what they can be.
Yes.
Ukiwachokoza, kwisha wewe.
Yeah.
So I think wamechokozana sana. And it was not, we had to, Tanzania had to consider the communal aspect of East African community.
Oh, okay.
So Boniface Mwangi, for instance, was not, it was something he shouldn't have gone through.
Yes.
What he has gone through, the torture, whatever happened to him over there. So that, unajua, threatens the communal aspect of East African community. Na wale ma MP pia, unajua, wamepiga kelele mingi sana. And I can't blame Kenyans for reacting. Yeah, because Kenyans si watu wa kucheza na wao. Ni watu walifanya CNN apologize. Ni watu walifukuza Uhuru Twitter. Sasa Tanzania ni nini? Hata waongee Kiingereza. Yeah, unaona? So,
Okay. Na kabla tuingie kwa stori zingine, nilikuwa nataka kuuliza juu ya Idul Adha. So Idul Adha kitu wagafani nayo ni from my perspective, the only thing I know about it ni goats. Like I see a lot of goats. Does it have anything to do with goats? Because I'm sure kuna kuwaga na kina Idul Fitr, I don't see as many goats as Idul Adha. Why is Idul Adha all about goats?
Okay, you know, it's not even, it's sheep.
Ni sheep.
It's majorly sheep. Lakini kuna option unaweza kuna kama hupendi nyama ya sheep, so ya kondoo unaweza pika ya mbuzi.
Yeah.
But majorly this is something that goes back to many, many years ago during the Prophet Abraham's time.
Oh.
This is symbolic with when he was instructed to slaughter his son Ismail. Yeah, and his willingness to sacrifice his son. Alikuwa anajaribu kumchinja. I don't know if it's mentioned in the Bible, it's mentioned in the Quran. Alafu Mwenyezi Mungu akamwekea sheep, kondoo. So this specific Hajj, this specific Eid, which is called Eid al-Adha, which comes during the Hajj, is symbolic for that. So every Muslim who can afford lazima achinje. Kama unaweza lazima uchinje.
Yeah.
Yeah.
Oh, so inafaa kwa sheep.
Inafaa kwa sheep, lakini kuna option ya goat. Mtu kama mimi sikulangi nyama ya kondoo, so nitachinja tu mbuzi.
Yeah. And the other Eid also is not, there is no only symbolic, but tunachinjanga.
Oh, okay.
Lakini si lazima compare to hii. Hii unaionanga sana kwa sababu ni lazima.
Oh, alafu hiyo ni kitu pia nishaishindagwa nayo. Normally when Kenya says Eid ni leo, ama Eid ni kesho, nyi waga mmeicelebrate leo, by the next day ile sisi tuko public holiday, inakuwaga business as usual in Eastleigh. Like, why does that happen?
Okay,
I've noticed that apart from hii Idul Adha, of course hii ilikuwa on the right day.
Now what happens is, Islamically, this Eid is 3 days. Eid ul-Adha, the celebration is 3 days.
Oh, okay.
And the other Eid is 1 day. But in other Muslim countries, wana celebrate for like up to 2 weeks.
Ile fitr.
No, this one, this Adha.
Other.
The other one maybe a week or so.
Oh, yeah.
Like Saudi, Dubai, nini, ukienda hizo mainchi. So, and even Turkey, I remember one time I was there. So now, the problem in Kenya was that there was, unajua, this thing inatoka from Saudia.
Yes.
Saudi ndo mama ya hii Eid yote. Wao ndo, they have invested in all these instruments ya kuhakikisha wameona the moon sighting. They have a whole ministry for moon sighting.
Yeah.
Na wame invest in the most, like wame invest in very expensive instruments.
Yes.
So for so long, sisi, what we do is tunafuata Saudia. Na the problem is because the chief Kadi here has to align himself with government. Unajua kwa serikali huwezi sema leo usiku kesho ni holiday. Sometimes I think ni ile timing anapewa like 4 or 5 days prior. So just to be on the safe side, anabahatisha. Anasema if anaona inakuja kama on a Thursday but ni 50-50, anaipiga Friday.
Nasema Friday.
Lakini sisi wengine tukijua Saudi wame hiyo usiku ikiamuliwa after 7 asubuhi tushaanza kucelebrate. Yes. And we pray.
Oh, okay.
And there was no harm in praying the next day. Yes.
Yeah, 'cause I've always noticed that. Nilikuwa na notice kuna time hapo nikiwa Eastleigh, by the time wasako holiday naenda Isich napata kila kitu iko normal, shops zimefungua
Lakini saizi this Eid was different, and even last Eid tumeanza ku align.
kwa line. Okay. Yeah, 'cause I used to see that.
Yes.
I used to see that.
Yes.
And of course nini, mtu akiangalia CV yako, kuna kitu interesting sana hapa. Kuna time ulikuwa the chair of Mtandao Drivers Association, eh? So Mtandao Drivers Association, that's Online Drivers Association, yes?
That was all the online taxi hailing app.
Yeah.
The drivers, they came together and I used to lead them. I used to advocate for their rights. Kuna kata hata tuliweka maandamano and negotiating for their commissions na nini na nini na nini. So that was then, that was about I think 4-5 years ago.
Yeah, maandamano ilikuwa juu ya nini?
Tulienda kuandamana, tulihakikisha kwamba they were getting the taxi hailing companies, the app companies were taking huge chunk of their commission.
Yes.
Madereva walikuwa wanalipa kidogo, mpaka saizi ni hivyo. So there was a time tuliwa push. Yes, tulienda kuandamana, tulienda Uhuru Park and we, unajua kuna kuweka tool down hapa, si kama, so tulihakikisha kwamba there was no working taxi.
Yeah.
Yes, so tukaenda kuandamana and they tried communicating, lakini they were very hard-headed people because most of the time they were not operating from here. They wana operate kutoka majuu.
Yeah, akina ma-Uber, akina
Wana operate kutoka majuu. The current, the laws in the country haiwashiki, unaona. So it was a bit confusing. Yeah.
Oh, okay. 'Cause kuna Uber ni States, alafu Bolt inakuwa ni Estonia.
And there's Bolt Estonia, and then kuna, I think kuna people from West Africa that were involved.
Faras inakuwaga?
Faras ni local. Faras I think ni it's a mixture, I think ni wa Somali the face.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Yeah, 'cause kuna kuwaga na Faras hapo. Alafu pia I don't know kama hiyo time yako ndio kulikuwa na, kuna time huambiaga watu that there used to be a lot of corruption kwa kuingiza gari. Did you ever know about that, where like getting into your car into Uber and akina Bolt you had to bribe? So I was telling people the way this is back in the days, I don't think your time walikuwa, but around 2018 nilikuwa naingiza gari yangu kwa Uber and I had to bribe.
Haikukuwa. Yes.
I bribed like 40,000 shillings ndio ingie.
No, I heard about that. That was before me. Mi niliingia kama vitu zime streamline, and you know that time there was demand.
Yes.
There was high demand. You know, Kenya kila kitu inakuwa hyped. Kuna wakati Uber ilikuwa ina hypewa and the drivers used to make a lot of money. That is then now.
Yes.
Wakati nikiingia mimi biashara ilikuwa mbaya sana.
Okay.
Yes.
So sasa wakaacha hizo stories za bribes.
Alafu ilikuwa ni wakati wa COVID, wakivutiwa magari. I remember niki hold press conferences, banks were not understanding. Auctions, there over 4,000. Kuna wakati I was there, when I was there, 4,000, over 4,000 cars were auctioned, repossessed.
Yeah, oh.
Kulikuwa nimekuta shida.
'Cause nasemekana kati hapa Kenya banks utakaga nini, they want you to fail. So 'cause wakikuja waichukue, si ile pesa ulikuwa umelipa, it goes, hiyo sinaenda na maji.
Hawataki kujua. Kabisa.
Alafu sasa wanaiuza, so they end up making like profits na vitu kaa hizo. Oh, okay. And ulikuwapo chair for how long?
For a year and a half.
Okay.
Niliwavuruga vuruga kidogo. Alafu COVID time pia.
Yeah. Oh, okay.
Kulikuwa kuna COVID. So hata kuna, there was a time COVID ikifunguliwa, unajua pia, unajua siasa pia ilikuwa inaanza kuchacha.
Yeah.
Nakumbuka walikuwa wanatufungia. I went to complain to kwa media houses because you know what they were doing is wanafungia magari usiku. There was a curfew. During the day you could see large crowds. I remember one particular time, I don't know, one of the politicians alikuwa anaenda hapo Kitengela, crowd that was majorly playing the spread of the virus.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini walikuwa wanatufungia at 6, naye wanatufungia curfew. So it was most of the policies were not making sense.
Oh, yeah, sasa nyinyi kama nini, cab drivers.
Saa hiyo ilikuwa ina affect even the bar owners, because unajua vitu zingine biashara zingine zinashika usiku. Hata za mtura, unakumbuka watu wakisema mtura huwezi kula mchana.
Yeah. Yeah, najuaga. Yeah, 'cause
Ni kitu ya kukula kwa giza.
utaki kuona, haufai kuona nini imewekwa kwa mtura.
But all in all, eventually, we live in a country where all animals are not equals. Yeah.
Yeah, I remember you during your time ya Uhuru.
Yes.
And I think even that's around the same time that wase wengi waga na shida na Matiang'i, because the amount of force that was meted out on the citizens. I think this is around the same time kuna mtu alidedishagwa Eastleigh, kwa balcony. Unakumbuka kitu kama hiyo? Ilikuwa ni Eastleigh ama ilikuwa wapi? Because nakumbuka Eastlands kwa time makarao walikuwa na wanani enforce curfew, and then wakaenda up wakiona watu wako kwa balcony wakashoot mtu fulani akakuwa shot.
I think there was a story.
Remember that?
Yes, I think, I'm not sure. Ilikuwa ni Eastleigh, I don't remember. There was a story lakini.
Yeah. Yeah, I remember kulikuwa na nini hicho.
Yeah.
Of course, talking of Eastleigh, ushaishigi Eastleigh wewe?
Nishaishi Eastleigh.
Yeah, uliishi Eastleigh siku za nani? Siku za Rashid ule karao?
Hapana, hapana, hapana.
Yeah.
Nilikuwa naishi kabla hiyo. Rashid nilikuwa ni juzi juzi.
Yeah. Rashid, what were your views on him? Because I think one of the things was also ni during Rashid's time Eastleigh was super safe. Because I remember kuna time nilikuwa natembeaga Eastleigh, yeah? No, na wasee wakiwa na ma iPhone wamezishikilia tu ma S22. Then as soon as Rashid alishikwa, siku hizi nasikia watu wanasnatchiwa masimu, zinasnatchiwa Eastleigh na vitu kaa hizo. Hizo jinga zimerudi.
Sidhani imerudi. Sidhani, labda ni wenye walikuwa nataka Rashid arudi ndo wanapiga mavipindi. To begin with, I always give my personal views.
Yes.
I don't attack, neither do I support.
Yes.
I give my opinions and I state facts.
Yes.
In the Bible, one of the 10 Commandments, thou shalt not kill.
Yes. Yes.
And in the Quran, chapter 5, verse 32, killing one soul is as though you've killed the whole humanity.
Yes. Yeah.
Sasa mimi ikikuja mambo ya human rights violation, I stand on a different ground.
Yeah.
Yeah, even if it's only me.
Okay.
So whatever Rashid had done, whatever it was, in my opinion, kuna video moja ilimchomea.
Ile nakumbuka ile alikuwa amesimama juu ya ule mtu, like that young man.
I remember I was not even in Kenya nikitumiwa, karibu nitapike. So whatever it was that he has done, unaona hiyo yenyewe ni self-explanatory.
Yes.
So whether it was safe, and a whole area cannot be safe because of one person. There must be a team, and only one person carries the name.
Yes.
But Eastleigh is still safe, safer than even ever.
Okay.
And hakuna hii puzi ya kusnachiwa nini nini. Of course hautakosa shida moja mbili tatu, but it's very safe.
Okay. 'Cause nimekalia kwenda Eastleigh for some time. So sijui. But talking of police brutality, of course the biggest police brutality news imekuwa ni story ya Albert Ojwang. Sijui kama umekuwa ukifuatilia.
Nimefuatilia vizuri, and that's why I'm dressed in black today, in honor of the life that was lost.
Oh, okay.
Mpaka socks, kila kitu leo nimepiga black.
Yeah, nacheki, yeah.
Kwa sababu and we tend to say we live in a country where wazazi wetu wamepigania democracy and blood was shed so that we can get democracy. And in 2025 somebody can be killed for expressing their views in terms of just writing something on a Twitter. Sasa mimi mwenyewe naogopa kwa sababu where we are headed, you could be killed for now, you could be killed because unaweza ambiwa now we could be killed for our thoughts. Unaweza ambiwa, bosi, fulani ameuawa kwa sababu alikuwa anataka kufikiria kitendo fulani. So we are not even free in our thoughts. And these police stations are becoming police killing stations. Mimi saizi leo ng'ombe yangu ikiibiwa ama ngamia yangu, mi ni mtu niko na ngamia. Ngamia yangu ikiibiwa, bro, nitaenda kustaki wapi? Nikienda police station naogopa labda nitauawa. And before we used to think, we used to, the last one year, there are memories that has left bad taste. And we've lost so many lives. We were complaining of abductions. People, unidentified people are abducting Kenyans. Now, things have even gone a notch higher. Saizi polisi wanakuja, wanaji-identify vizuri, wanakupeleka police killing station na una dedi. So where are we headed as a country?
Yes. Yeah, hii ya nani, hii ya Ojwang ilikuwa scary juu ya hiyo. Alafu sijui kama ulisikia ile call. There was a call that he made, and on the call he was asking his friend like how safe are police stations, and that's basically the last time watu walisikia juu yake. Sijui kama ulisikia call.
Sijasikia, lakini I could see, I was trying to look for it. Yeah, but you know, whatever it is, we have a sneak peek to what is happening in these police stations. If somebody can be taken to a police station and die, and not the first time, and a very sensitive time, in the month of June, 1 year after the Gen Z protest.
Yes.
Oh, I don't know. You know,
Yeah, and literally 2 weeks before June 25th.
Yes, June 25th, which according to my opinion is supposed to be a public holiday. Now, you know what, I don't know, you know, vitu zingine bro zinakufanya tu ufikirie. Mi nikikaa tu hivi nifikirie tu State House inakaaje. Naona ni nyumba kubwa iko na kitanda kubwa sana. Where the president just sleeps, the MP sing for him lullaby. Kwa sababu hii serikali imelala. Imedoze. Hii iko on, imemeza zile sleeping pills zote ziko hii Kenya. Kwa sababu how does these things happen at a time like this? Human rights violation. This June, this month June is the month for men's mental health awareness month. Wanaume wengi wanasuffer. So either unauliwa ama wengine wanajiua.
Yeah.
You know, the suicide rate, only that is not reported, is very high because of things like unemployment. That is majorly, which we are going to discuss in detail, that is caused by corruption. Corruption is the biggest problem we have. The biggest enemy, by the way. Sipo, unajua tunajaribu kujialign, oh, sijui mimi ni mtu fulani, chama fulani, but you know, adui yenye tuko naye kama wa Kenya, Moja ni corruption.
Yeah, ni corruption.
Everything begins with corruption and ends with corruption. So this is the month for men's mental health awareness. Wengine wanauawa ndo hii kiholela, wengine wanajua. Na wenye labda hawajajiua is because they cannot afford hiyo kamba. Wanangoja deal fulani go through, waende wanunue hiyo tembe. Yeah.
Yeah, najua.
So that is the country we live in, unfortunately.
Yeah, ni kubaya sana.
Kabisa.
Afu tukithink of corruption, a lot of us don't think of the northern frontier.
Yes, siku hizi nacheki inaitwa hivyo. Kitambo kwa tunaita tu Northeastern. A lot of us.
No, no, kitambo ndo walikuwa naitwa Northern Frontier. Siku hizi tunaitwa Northeastern.
Siku hizi ni Northeastern. Oh, mi kwa nafikiri kuna watu basi nimechikiwa kwa nikiona wakiandika Northern Frontier nikose okay.
No, Northern Eastern, Northeastern Province.
NFD. Yeah. So wengi wetu wasifikiriagi juu ya Northeastern, but then I've been hearing hizo story wasoko like, ah, hizi developments za Eastleigh na South C, they are partly funded by Somalis outside, like Somalis in diaspora, and partly funded by county funds, like ma governors na ma senators and what they channel funds zile zinafaa kuwa zinatengeneza mahosi hizo maplaces zinaletwa Nairobi. How true is that statement?
Bro, that part you said, partly funded by the governors and the senators and in general the politicians, is a big no.
Yeah.
Hawa watu, boss, hawana pesa. Hii pesa ya kuibaiba ni ya kuibaiba na kuombaomba, hawana. But the part you said and pesa ya majuu ya diaspora, in one way is true, but it's not like it's like an investment.
In the diaspora. Yeah.
What happens, Wasomali wengi, I have siblings who are wako majuu, they are doing very well na ni wa Kenya.
Yes.
So what happens is they are buying properties back at home na wako na pesa. What they do is wengine wanashikana, like they come in groups. That's why you see one person doing like 10 projects, 10 buildings at a go, na ni mtu tu wa kawaida.
Yeah.
So this is what happens: wanakuja, 10 people come together, they invest, unaona?
Yes.
So the moment they invest together, building washanunua pamoja, building ishaamshwa. Ikiamshwa, watu wakiona imeanza kuamka, wengine wanaanza kuwekelea deposit na nini.
Yeah.
Huyu anafanya project of the same kind and the same nature, South C moja, ingine Eastleigh, ingine, because of the trust and the communal aspect. Kwa mila yetu ni rahisi kuniamini na kitu, unaona?
Yeah.
So that is the aspect. Lakini this notion ya kusema pesa ya northeastern counties, bro, I'll be genuine with you, I know most of these developers that come from my community. Hakuna mwenye hata ana deal na hawa watu. In fact, zile manyumba wameweka deposit, wengine hata hawamalizi, ni wasumbua kabisa.
Yeah.
Yeah, and these are the same people wanafunguanga WhatsApp group election ikikaribia, wanafanyiwa fundraising. Wanasiasa wana pesa.
Na sasa swali ni kwa nini basi hakuna, like, the hospitals that are supposed to be there haziko? Like, why isn't, because you know the cost of labor in a place like your Northeastern itakuwa cheaper than the cost of labor in Nairobi, sindio?
Yes.
So why aren't there tangible developments?
No, haiwezi kuwa cheaper. Haiwezi kuwa cheaper. It's more expensive.
Inafaa kuwa cheaper.
Haifai kuwa. How?
Kwambia kwa nini? Because Nairobi as an urban area, rent is higher, whatever is higher, so of course the cost of living has to be higher. You see, it's like ko nafanya mjengo Nairobi na mtu mwingine anafanya mjengo New York, mtu wa New York atalipwa more than mtu wa Nairobi. Understand?
But it's different here. I'll explain to you why. Because in Nairobi kuna available opportunities, competition is very high.
Yes.
But northeastern kuna there is understaffing. Wafanyakazi ni wachache na projects ni chache, si kama Nairobi.
Yeah.
Alafu kuna ile the hardship part. Mjamaa mwenye ametoka Kitui akienda northeastern is more expensive because of the hardship. Ni kama watu wa gava wanalipangwa hardship allowance.
Yes.
Yeah, they are going all away from home. But Nairobi, wewe ndo unajileta. Most of these people wenye wako northeastern walipelekwa, wanatolewa Nairobi, wanakuwa wanalipwa vizuri zaidi ya Nairobi, ndo waende.
Yes.
They are being enticed to go and work there because huko solar ni kali. Life is very different. But Nairobi hauna option. Nairobi unaamka asubuhi, hauna choice. Ukipata unafanya, usipopata kuna mwingine atakuja.
Yeah.
So technically it's cheap over, it's more expensive over there.
Yeah.
Yes.
Okay, so now why isn't there something to show for it? Because I remember tulikuwa tunabonga hapa na Senator Ekuru Aukot, and Ekuru was giving the example of Turkana.
Yes.
I think he gave us, if I'm not wrong, he gave us something close to, I don't know if I'm wrong, but let me push it on the lower side, but I think he said 10 times this figure. But alikuwa nasema, I think if I'm not wrong, wacha let me quote him. Alikuwa nasema since devolution ianze, like around 10 billion has been released to Turkana. But if you go to Turkana, you won't see anything worth 100 billion. Ukienda Turkana utaona anything close to 100 billion.
like where it's gone to. And it's the same thing nishaisikiaga Msomali akisema, I don't know what, but kuna Msomali nishaisikia akiteta that if you go there you can't see like hiyo pesa imeenda wapi in Turkana, in nini, northeastern. So you don't feel like that's the story?
Ni boss, ni moja, shida ni moja. Corruption.
Yes.
Corruption. Watu wanadishi. Yeah, corruption.
Sasa ndo nasema, so inaonyesha pia kuna corruption northeastern.
There is, there is.
Yes.
There is corruption, very big time. Big corruption. Yeah. Northeastern is always part of Kenya. The culture is the same. Yeah. In Kenya, if you were to tell me to describe
Yeah.
the current regime, the whole country, with one word, I would describe it as a kakistocratic kleptocracy, which means this is a government that is run by the least competent people or the least qualified, and these same least qualified people spend most of their time and energy in engaging in corruption and stealing of public funds.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
So Northeastern is within the borders of Kenya, and this is a common problem in Kenya. Yes.
Oh, okay. Alafu because of pia vile kuwa nabonga juu ya watu kushikana, someone else had told me that hizi buildings, kuna buildings watu waga wameshikana, even over 100 people wameshikana. Is that true?
Yes. Ni kuaminiana. Ya hizi biashara, unajua this communal thing inatusaidia. Unaweza pata deal leo na sina do.
Yeah.
Napigia mtu, niaje, nipatie, nisukumie, niwekelea. Anawekelea, this is my commission or this is my share.
Yes.
Nakula yangu, nampatia yake, tunaendelea. Kesho kama kuna kitu ingine unapigia mwingine. So inakuanga hivyo. And the buildings ni hivyo pia. That's why you find this community ina grow very fast. Yes. Ni ile kushikana na kuaminiana.
Yeah, 'cause niko naambiwa hivyo ati kuna building, so unapataga now price does not become a concern, because let's say we are 100 people and we want to build high rise apartments, yes, and the land in that area is 250 million. So since tuko 100, tunajua if everyone akitoa 2.5 million, we already have the land.
Yes.
So now all we have to do is hivo, so kila mtu akitoa, tukiwa 100 na kila mtu ametoa 10 million shillings, the sky is the limit literally, because now we have a billion.
Yes. Yes.
And then with that, hey, inakwaga nini?
No, that's what happens is they assign one person mwenye ako good in that, mwenye anaweza jenga, wanamlipa mshahara.
It's Yeah.
Ama most of the time nyumba yake inakuanga free, pia analipa mshahara depending with the agreement. So kwa hiyo group, alafu the whole point is kununua hiyo land na kupata the units at a cost price.
Yes.
Unaona, because hizi makampuni zingine huwa unajua zina exaggerate price, wanaweka faida. So unapata nyumba yako na cost price na unajijengea. Yes, that's what happens.
Okay. Alafu hii nini, hii siku hizi naona wasokoma juu wa Somali, they are really borrowing a lot from the countries they've lived in. Why don't you think the other communities do that? By that I mean a lot of new buildings in Eastleigh na pia hata South Sea, they are very modern apartments, modern architecture, modern facilities, modern amenities, kila kitu, sindio?
Yes.
Compared to utapata all these other tribes wendaga majuu. Kwa nini nafeel nyinyi mmekuwa able ku learn from the best, that since this happens here, 'cause places mob sana za Somali siku hizi hawezi ingia lift bila card, apartments very beautiful, restaurants pia, the architecture. So kwa nini nafeel mmeborrow hiyo?
In first, before I even get to that, unakumbuka Tatu ile alisema juzi alienda Eastleigh? Alisema you think the buildings, you think you're in Cairo ama one of these cities.
Yeah.
Alisema you're in Cairo, which is true by the way. What happens is, one two things inasaidianga wa Somali ni roju, kuwa roju na kuwa roju na they are risk takers. Yeah. Na ni kichwa ngumu pia. Yeah. Kichwa ngumu, kichwa ngumu in the sense that if one feels like anaweza fanya hii kitu, anaamini nothing can stop them. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa negative aje, but jamaa tu anasonga, anasonga. Ni kujiamini.
So what happens is there is no the best thing you can do if you live in, mimi leo nikienda niishi majuu for 10 years, the best thing I can do is to take the positive part of that country nimeishi na nikuje niilete, translate it into at home. So I think ni kitu mzuri wanafanya because they came back, wamekuja wamevunja hizo all structures na wakajenga nyumba zenye unatumia card kuingia kwa lift. For me it's a very good positive thing. So na ni ile unajua, I think kujiamini, it depends every community, kuna vile they do their own things, but I think one thing we are known for ni ile kushikana. And this is brought by that communal aspect. Kama saizi jioni ukienda hizi marestaurant zimejaa, watu wakitoka kazi wanakuja, they take notes from each other. Watu unaona wanakunywa chai and then hapo ndo watu wanapiga gumzo, niaje, kuna mtu amesikia deal fulani leo ananiambia vipi, mimi naye naambia, "Ah, kuna fulani akona do mahali nini nini." That's how we exchange notes. Yeah.
Yeah, 'cause hiyo nini hiyo, of course hata mi nikibonga juu yake, I'm talking about it from that point of super impressed, because for a very long time kumekuwa na Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba wameenda majuu, but wakirudi they don't invest in modern architecture. Huwezi notice huu mtu aliishi
Mtu labda anarudi na accent.
Yeah. Hawezi notice mtu aliishi huko na nini na healthcare. Why do you also think that Somalis wame invest that much in healthcare law? Because musemaga one of the best things about kuishi South Sea waga, if you're sick there is a hospital a walking distance away. When the left kuna hosi, right hosi, which is a good thing. Kwa nini feel me invest in healthcare hivo?
Because unajua healthcare is a necessity, and the fact that we live in a country where the public healthcare system is completely not working, so the private ones kuna opportunity. Na unajua because since hii community ni wafanye biashara, they will always look at where there is opportunity in terms of business. So healthcare is a very big opportunity when it comes to business, in form of business. Na the sky is the limit. Yeah. So that's why anywhere wanaishi kuna, there is this aspect, utaona duka, utaona supermarket, you will always find a restaurant, you will find mosque, you will find a hospital and school. Yeah.
Okay. I think kitu ile umeignore hapo, ile moja ile naweza sema I don't see ni playing fields.
Playing fields, yeah. Yes. I think that is not in our culture. Yeah, culture yetu, because if you look at back in the days, unajua we come from a pastoralist community. So ilikuwa ni kutembea sana. Hata utaona watu wengi wanapenda kutembea. Ukienda Jeffreys, uende Karura, uende hapo MOW, utapata 90% ni Wasomali. Wanapenda kutembea rather than kucheza na kuingia kwa gym. Yes.
Oh, okay. Although pia mnaona
But the gym aspect sasa now inakuwa inachukuliwa saizi.
'Cause mmeanza nini ile gym ndage inaoniwa na Wasomali.
Si ni maJohnnie Walkers.
Yeah,
Tunatembea.
but vile nakwambia ile gym naendaga ni iko owned na Wasomali and it's also state of the art.
Tumeanza kuchukua hiyo culture saizi.
Yeah, because I think with gym ni vile tumekam kulearn juu ya nini, because I think pia part of Somali culture, zile parts that work for and against, ile na work against nyinyi ni hiyo vile kuwa nasema aspect ya chai, 'cause chai inamaanishaga kila siku ni sukari, sukari na sukari eventually, so unajua ni diabetes in the making.
Kabisa.
The same way hata nikuwa nabonga juu ya, tuko tunabonga na msee fulani hapa, anaitwa Muki, and we were talking about also African culture where a lot of Africans died because of diabetes bila kujua, because the fact ugali is part of our society, na before science hatuko tunajua ugali ni sukari.
Kweli kweli.
So unajua tuko tunajua carbs ni sukari. So utakuwa hapo uko na diabetes, watu, "Oh, yuko na amelaaniwa nini nini," but yani ugali akula msee, sugar rrr, msana dedi and it's just
Ikawa zamani nasikia vile pia mtu akigonjeka alikuwa anapewa Fanta.
Yeah, unacheki unapewa Fanta and this all just aggravates your sugar and your insulin and your what, alafu unaenda hapo menini. So I think kuna hiyo, but sasa ikikam to So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unabaki umetuma $8,000 in one day.
Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to Lemfi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, wewe mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene. The other side, so kuna the side that we look at Somali culture and we admire, na hiyo ni vile nimekuambia, like ikikame to investment, ikikame to story, of course pia za healthcare. Alafu kuna the other side where kuna people we think you should condemn and you never condemn. So tukiangalia last year, Farah Maalim did like one of the most outrageous statements, and I remember someone pointing out that no Somali leader has come out to condemn what Farah Maalim did.
Yes.
So do you understand why tulikuwa na shida na hiyo statement ya Farah Maalim? Kwa watu wajui, of course the statement was ile statement alikuwa sema to protect the presidency 5000 people should have been killed daily. He'd have ye mwenyewe angededisha watu 5000 daily. Yes, yeah, so
As I've put a disclaimer before, I said I never attack, neither do I support.
yeah. Yes.
But whatever Farah Maalim said was very much regrettable. It's something that should not have been said by a man in his caliber. And not at that time when the country was grieving, when families have lost lives of young, promising Kenyans. And I am here, I can condemn as many times as possible. But unfortunately, I'm not a Somali, the leaders that, yeah, those ones, if they didn't do now, I don't know what is wrong with them.
Leader, yeah.
And I'm not here to speak for them, but it's something very regrettable, very nauseating that disturbed me personally. Yes. It's something that should not have been said by somebody of his stature. Yeah.
Alafu najua hii pia ilipata afterwards, after wasa kibonga juu ya Farah Maalim, people wakadig in, wakapata clip fulani ya, ilikuwa ni nani, ilikuwa ni Duale. And in the clip Duale was saying that ilikuwa ile around ile time after, I think after Dusit, kulikuwa na a few explosions here and there.
Yes.
Was it Dusit?
No, Westgate, I think.
After Westgate.
That's Westgate.
Yes, kulikuwa na a few explosions here and there. Alafu Duale akasema ati msilipue Eastleigh, endeni mlipue Machakos.
No, that one I had it in Somali. I think there's a way it was misplaced kidogo.
Yeah.
Yeah, it's just ile, it's, when you say things in Somali and there's a way you can translate it. I think mistranslation kidogo.
Yes.
Yes, there's the aspect of Machakos. Ilikuwa Machakos.
Yeah.
Machakos. And I don't, the way he put it, I don't know how to put it, but whatever it is, still, that is not something that should be said by people of that caliber.
Yeah.
It is very wrong. A wrong is wrong, whether anyone is doing it, whether everyone is doing it.
Yeah.
Yeah, that is my opinion. It's still wrong. Yeah, even though there is a slight misplacement, kidogo lakini, but still, unajua pia hawa watu, I don't know, these leaders I think should work on their emotional intelligence.
Yeah. Yeah.
Wanakuwa carried away by emotions. Unaona mimi sasa hizi tumekaa hapa, there are a lot of things that we are cautious, we can't even say. Unaona, na si ati ni watu tu wanatusikiza hivi live. But still, unajua you have to be cautious of what you're saying. So I don't know, I think they need to work on their emotional intelligence.
Yeah.
Yeah, Farah labda alisema sana, anapenda sana Ruto. Hakutaka, alikuwa anataka kufurahisha president sana. Unajua pia ukipenda mtu sana pia you go out of your way.
But can you understand why now with that tukiangalia these two situations and then a few months later Tunasikia, or at least ikikam to Farah Maalim, a few months later tunasikia no vetting ikikam to watu wa Northeastern. Do you understand why now sisi wengine tunaogopa? Unajua vile mnatuitaga nywele ngumu?
Ah, hapana, hapana, hapana. Kuna Wasomali pia wenye nywele ngumu. Mimi ni mtu nimezaliwa.
Eh, azizizizi, usijali, of course si wewe. Namaanisha kuna wale we understand like
I don't nywele, unajua kuna Wasomali wengi pia wako na nywele ngumu.
azi
But wako wengi.
kushua jona Msomali ako na nywele ngumu.
Wako wengi. Now unajua you cannot juxtapose this issue of ID vetting and what this reckless leader said.
You understand why people can like
Yeah, but I am here to make that clear because the ID vetting is a discrimination that has been there for, I think, alitoa last year, so 60, 61 years since independence. So that was already a discrimination that was there. There are people that were born in Kenya, reached the age of 50, died without getting an ID because of this policy called vetting that was very unconstitutional. So this is totally different. This is something the president did it for whatever reason he had. Alienda akafikiria aende Northeastern atoe hii, which to me, mimi alikuwa anafaa kucompensate these people.
But sasa unajua lazima tukue realistic, eh?
Yes.
Borders za Africa zote zilikuwa drawn by white people. When white people drew these borders, they split families into half. I always give the example, also amesikiza iko nini kushua amechoka na hii example yangu, but mpatie an example ya the Awori family. Half the Awori family are Ugandans, the other half are Kenyans, yes? And so you have a part of the Awori family that served in the cabinet ya Uganda, na kuna the Awori family that served in the cabinet ya Kenya.
True.
This is Moody Awori, our former vice president, yes?
True. Yes, I know. Yes.
So with that in mind, the same thing happened in Northeastern, where it's the Northeastern Somali and the Somalia Somali, there's no difference. It's the same person.
There is a very big difference.
Skiza, from you speak the same language, yes?
Yes.
I'm sure clans ziko hii side, ziko hiyo side ingine.
Yes.
So without vetting, how are you supposed to know huyu mtu hajatoka Somalia na huyu mtu ametoka? So that's the reason for vetting, so that we are 100% sure you are Kenyan. You understand? It's not, I don't think Uhuru, can we say that Uhuru hated Somalis?
Yes.
Can we say that Kibaki hated Somalis? Can we say that Moi hated? I think it was just here to be 100% sure that huyu mtu anapata ID ni Kenyan.
Okay, let me tell you something. Eh? There is nobody who hates the other. And it's not a matter of hate. This is an injustice to the locals. Because this thing, the moment unaweka vetting, we understand how the systems work in Kenya. That becomes a system for extortion. Inakuwa ni pesa. So now what happens is mwenye ametoka, kuna a lot of instances, kuna wenye wametoka huko wakakuja wakaekelea dola, wakalipa pesa wanapata, lakini Mkenya mwenye amezaliwa hapo kama anatoka family like ya umaskini hawezi pata. So the vetting was a system of extortion.
But now what's to stop?
Ilikuwa vitu zilikuwa zinafanyika, lakini zilikuwa zinafanyika na pesa.
Ndio kitu. But sasa swali ni saizi no vetting inamaanisha even that poor Somali can get an ID.
No, but you still unajua unaenda kwa registrar, anakuquestion. Still unaulizwa, unaongeleshwa Kiswahili, anakuuliza umetoka wapi?
Anakuquestionaje?
Anakuuliza mama yako, leta document ya mama yako, you will have to be interrogated.
But what's to stop?
But before, kulikuwa kuna wazee wanakaa clan fulani nini to confirm chief, those was a long, ilikuwa ni kama tender procurement process, unaona. But now still unaulizwa, ukienda kwa registrar saa hizi huwezi ongea Kiswahili, unarudi.
Hii ni swali pia niliuliza, nilikuwa hapa na SHA chairman Abdi Mohamed. And of course kikam to SHA, I don't think anyone knows how to market SHA better than him. He knows how to paint the whole picture. But I still asked him this. Right now, watu wanasema the president's numbers don't add up, sindio?
Yes.
Like the numbers, the odds are against the president.
I would put it in this: his popularity is on a single digit.
Yes, so ka popularity yake iko single digit, alafu we look at the tukiangalia northeastern, northeastern can be a very vote rich region, considering the fact that ikikam to huko huko, birth rates has just slowed down, sindio?
Zinaongezeka.
Yes. So what's to stop the president from giving anyone from northeastern an ID? Because anajua hatu akimvotia, the rest of Kenya stands no chance.
But let me ask you, there's nothing that stops him, because these people he's giving ID, it's not like he's doing them favor.
Understand?
It's their constitutional right.
No, but foreigners are going to get IDs. You want to tell me without vetting foreigners hatapata ID?
So foreigners watatoka wapi? Si serikali ichunge boda yake?
Si Somalia?
Si tuko na serikali?
Si Iko, but sasa I'm trying to win an election. If I'm trying to win an election, do I care who makes me win? As long as I win.
But how, what will he do? We still don't like him. If we don't like him, Wasomali wengi hawamtaki.
Hao ni Wasomali wa Kenya, Wasomali wa
Somalia hata wajui kuvote na hawa wengine wengi hawana ID.
Si sasa watapata, si hakuna vetting.
Watapata aje? Because sasa unajua, I don't understand vile watapata, because still there is vetting in one way or the other. Unaulizwa maswali ukienda, uendi tu, hauendi tu kuchukua ID.
Okay, I guess maybe that hapo ndio nilisahau 'cause
And then, let me tell you something, eh? This thing, I don't think it even implies in votes, because voter apathy inakuanga mingi sana kwa hizi community zetu. Watu wengi hawa vote. But this thing was done for lives to be lived. Unajua election ni kitu inakuja once in every 5 years. Lakini unajua there are people who lived here, born here, their grandfathers were born here, and they could not even access M-Pesa. Huwezi fanya ta transaction, they are not taxable. So ID imewarahisishia watu kama hawa. Foreigners, most of these people, I don't know, wanakujaka tu na Somali passport, kuja hapa wako majuu and they're here legally. Wakienda wanaenda majuu, wako na process fulani, wanaenda visa fulani. I think those are the people I see. So and I've never put this into votes because boss, jamaa hawezi pata hizo kura zote. That will not work for him.
Okay, sawa sawa, 'cause another thing now, kuna interview ulifanyaga and the interview was in Arabic, yes?
Which one?
And sijali niko nini, sijuaga lazima to dig.
Haikuwa.
So kwa hiyo interview you said something close to Somalis control very key institutions in Kenya, yes?
Yes.
For example, ukasema DCI, ukasema EACC, ukasema the biggest political party ODM, alafu pia Aden Duale vitu kama health. Na apart from health, of course, amedu nini, amedu apart from health alikuwa defense na vitu kaa hizo.
Yes.
Sisemi from a bad, bad, bad perspective, but
Yeah, no, it's okay. It was in Somali, not Arabic. That's what I was saying.
Oh, it was in Somali.
Yeah, it was in Somali, yeah. When you said Arabic is nilistuka.
Oh, okay.
But now that one I know.
Okay. So do you unaunderstand kuna wasi wanaogopa that eventually, kusika saizi vile population ina increase, eh? Eventually mkienda mkiwa majority, kuna watu wanaogopa mnaweza change mseme we go sharia.
Sharia, no.
Eh, you don't think
How? See, we have a constitution.
see, but mkiwa majority
Even in Somalia, even in Somalia, our neighboring countries, no, kama wanatoka kutoka sheria and coming to democratic, that they are changing their constitution, sisi tutafanya aje?
haiko.
It's not possible.
Oh, okay,
We live in 21st century. We can, that is kama Saudi MBS saizi ana change that sheria part and anajaribu kuemulate watu kama US. Sasa sisi ni nani?
Oh, MBS, but MBS ndio msa alifanya Khashoggi aka yeah, alifanyia Khashoggi vitu zingine iza jo. I hope hauplan kwenda huko.
But yeah, of course Khashoggi story yake ilikuwa mbaya, just like hapa pia tunafanyiwa vitu kaa hizo. But yeye what he is doing is, anajaribu for the first time, I think aliwafungulia tourists some certain places, certain towns. Kuna certain shows, I think one of there was a show first for the first time. So and they are planning, women started driving, women started driving, unaona? So they are going this way. Unaona? So it's not possible. It's not, it's just, I think, ni just an unknown fear. Yeah.
'Cause I remember vile umesema juu ya Saudi Arabia kudu hivo, kuna nini, ushaona hii this tourist place, hizi mapods, wametengeza mapods zingine sijui zinakaa zikaa za aliens, and it's like a tourist hotel, ushaiona?
Yes, alafu pia walitengeneza Yeah, and then they also made the New York, that square type.
Crazy.
All the other cities, but yeah, they've made the equivalent pale.
Oh, Times Square. Oh.
So unaweza enda pale na uone ni kama there is a certain place in Riyadh. Yes, they've invested, ndio watu wase wako na do na hawaogopi kutumia.
Oh, okay. Alafu ikikam to nini, sasa vile nilikuwa nimesema, Somalis tunajua mmeinvest sana kwa health, eh? So Duale kuwa the nini, the CS for health, ulifeel aje? Considering because mmeinvest in health, kusata nakumbuka tukiwa hapa na Abdi Mohamed nilimwambia one thing ile I have to give credit to the Somali community in your healthcare. Like nikiangalia place kama hii, when I think of Nairobi South Hospital, to me that's a top quality hospital, sindio? When you think about Reliance, this is top quality. This is and this is one of those investments that you will, it's not a Kenyan investment in quotes. Like ukiambia a random Kenyan, simaanishi ati nyi si Kenyan, namaanisha ukiambia the random Kenyan that utainvest itakuwa apartments, ni hard sana usikie mtu hata amebonga juu kuinvest in healthcare.
It is Kenya. Ah, okay.
So that's one of the things ile ni surprise juu ya huku, the fact that every corner you look at is a hospital, which is a beautiful thing because it means that if you need medical care, there's a chance of you surviving because every corner kuna hosi.
Very good thing.
So yeye kuwa CS wa health, ulifeel aje?
I think there was no difference. And Ministry of Health pia inakuanga na shida zake. It's a place that is run by cartels, known for cartels. And to some time back ilikuwa imekuwa nicknamed as Mafia House. So haikuniongezea kitu wala haikunikata kitu.
Yeah. Okay. But sasa nini, tukiangalia June 25th, of course wanasema inafaa kuwa holiday. This is the funny thing. I say the same thing that kuna mse atafikiria hata tulikuwa tumebonga before, because mi nasema like June 25th, for example, my kid is not going to school. And I was also saying that for anyone who runs their own business, if you can leave your business closed that day just as a form of protest, you understand?
Yeah.
Like if you can give your workers, like hiyo siku ikuwe tu shop iko shut.
Just like it was closed even the last year.
Yes.
Yeah.
What that would do is we can protest without going to the streets, because for the streets inakuaga wanapata opportunity ya kutuumiza, unaelewa? So naonaje hiyo June 25th, apart from holiday, what other form of protest would you do?
In my opinion, June 25th inafaa kuwa publicized as a public holiday, a citizens-led holiday celebration to mourn, to pray and commemorate.
Yeah. Yes. Sahau your mic.
Pole. So this, it should be, in my opinion, it should be a public holiday that is gazetted under the Public Holiday Act. Wanafaa kuiharakisha vile wanaharakishanga hizo vitu zingine. This should be a day that is a citizens-led celebration.
Wanatuita nini? What would we call it?
Labda majina ni mingi, tunaweza ita hata Youth Day. Majina ni mingi.
What, Parliament Day.
Eh?
Hata Parliament Day.
Parliament Day hawatapitisha, wataogopa. So this should be a day strictly for prayers, commemoration of the young lives that were lost, and a day to gather and to pray. Yeah. Different from these national celebrations of dances and speeches. Hii wanafaa kutupatia budget, sisi tutajipanga.
Yo siku we ilikupata wapi? June 25th last year?
June 25th, nilikuwa, I think it depends with the time. Asubuhi nilikuwa nimetoka, ikishika nilikuwa, I think nilikuwa kinyozi. Yeah.
Oh.
Nilikuwa kinyozi nikiwatch.
Oh, okay. Kwa tulikuwa tumeenda tao hiyo siku. Then of course tukasikia wase wameingia, and tukasikia wase wameinvade nini, what is it called, as soon as people stormed into parliament, that's the time we were like, eh, this is now getting tricky, tukabaki tumetoka.
Na siwezi danganya, sikuenda hiyo siku. Bunge. Yes. Kubaya.
And then of course we saw the other footage where wase wakadedishwa, and then we ended up with this situation where for a lot of people Hiyo siku ni, unajua, it's going to be forever etched in our minds.
Yes.
Do you think there's ever going to be such a level? Because one of the things that I have to say I was impressed was June 9th now 2025, waswali protest around Central. I didn't expect that to happen, and there was a little, at least by the time tuna record, there was a little violence.
Yes.
So unaonaje, unafeel watu wanaweza ikubali another protest that level?
Oh, and there's nothing that happens in a vacuum. Whatever happened on June 25th did not just happen from nowhere. This was so many years of anger that was piling. And Wakenya saizi pia wamekasirika, si ati wanafurahia. But they just want something that triggers. Kitu yote, ni kitu tu, unajua, the anger is still there. The unity is there. But ile kitu tu inangoja ni a trigger.
Yes.
Unaona kama hii event ya huyu jamaa ameuawa, this Albert Ojwang. Unaona kitu kaa hii. Ni blunder kaa hizi ndo zinafanya watu wakasirike. Leo ukiangalia mimi nimekasirika, wewe umekasirika. And so many other millions Kenyans. So even worse can happen. Yeah, if the right things are not done rightly and correctly.
Yeah. Yeah, because yeah, I think hii ya Ojwang happening so close to 25th.
To the anniversary.
Yes, and then for something very simple, as simple as inaitwa nini, like just posting a fake headline, because I think ilikuwa ni hiyo story ati alipost ile fake headline ya huyo msee sijui Lagat. Alafu did you see the press conference? Because Lagat was actually in the press conference.
Yes.
And I felt like he should not be. You
We live in a very, very, very interesting country. What they are forgetting is that what happened to the Bill of Rights. Yeah. Chapter 4 in the 2010 Constitution. Freedom of expression. Kenya is like, there is no even freedom to live now. Yeah.
It's getting worse. Alafu kitu tricky ni we feel like we are losing what we already had. Does that make sense?
Yes.
Like for kuna vitu tumekuwa tukitake for granted, like we criticize Uhuru vile we Uhuru akahepa, si ndio? Akajificha, and then tukakam tukazoea. Sasa imefika level majuzi kuna huyu mama anaitwa nani? Huyu mama anaitwa, what's her name? What's her name? Elachi alikuwa hapo akisema that we need to change the constitution to control social media, and we are there like, no.
Huyu Beatrice Elachi.
Najua, because I think ilikuwa another MP, ule MP alikuwa amesema people die and we move on, ilikuwa nani? Nakumbuka?
People die and we move on.
Yeah.
Ni yeye pia bado akisema you live, if you're not happy with Kenya, just look for another country.
Yeah, ye alikuwa amesema hivyo, like if you're not happy, move to another country. But kuna mwingine pia alisema zile za people die and we move on. So they've been super heartless, and then as soon as something small happens to them, of course losing a child is one of the worst things that happen, but for you to say that now we need to change the constitution because people did not mourn with you is to be hypocritical. Does that make najua?
Very much, but that is the basis for Kenyan politicians.
Yeah.
You have to be hypocrite first.
Yeah.
Yeah. Then Kenyan second. So hiyo ni tunaelewa, hiyo ni handwriting yao. Yeah.
Alafu pia story, tukistick na story ya Eliud Lagat, eh? Kulikuwa na huu DPP, Director of Public Prosecutions Ingonga, says no sufficient evidence found to charge influencer Kelvin Moinde over social media post criticizing Deputy Police IG Eliud Lagat. So who Eliud Lagat, I'd want to know, like, what is this about him?
But they still went ahead and picked him.
Huyu sasa ni mwingine. So he's complained about two people.
Oh, it's two.
Yes.
Oh, okay.
So of course nani akadedi Albert, alafu sasa kuna mwingine anaitwa Kelvin Moinde. So that's why I remember kuna post ingine nilikuwa nimeweka earlier and I was saying us making this noise could be the noise that ends up saving another life.
Yeah.
Nacheki?
Yes, true. Very true.
Because bila sisi kumake noise, hata Kelvin Moinde ataenda hivyo.
Very.
Because as I was saying, from the press conference you could see him and he had a smirk on his face. Is kama hajali, like umse alikufa, so what?
Kabisa.
So hiyo Ilikuwa nini? So we mwenyewe uko na familia, watoi?
Ndio, kwa mila yetu hausemi the amount of ngamia uko nayo na amount of watoto, lakini unasema uko na watoto.
So watoto hiyo siku wataenda shule ama waendi 25th?
Hawaendi, hawaendi.
Yeah.
Hawaendi.
Oh, okay.
Hiyo si ni holiday.
Ama wajafika school age?
Washafika, lakini holiday. Boss, tumesema 25th ni public holiday.
Yeah.
So it should be treated just like any other public holiday. The difference is hakuna ma speeches na nini na hizi maband. Yeah. This is a citizens led, sisi ndo tunajipatia holiday.
Yes. Yeah, 'cause I think kulikuwa na hiyo story ya watu walikuwa wanasema.
And it's on Wednesday.
Yes, it's on a Wednesday.
On a Wednesday.
Yes.
Nalala mimi.
Yeah.
Yeah.
Mi hiyo siku na hata nishaambiaga mtoi, I don't know what I should do na mtoi hiyo siku, but yes, hiyo siku mtoi yuko free. So mi I think hizi shule za Kenya zingekuwa bright hiyo time ndo wangeweka midterm ndio isikae obvious.
Yeah. Isi, ingekuwa poa.
Otherwise I feel like for a lot of parents that should be what we do to commemorate your siku.
Lakini momentum tu itakuja.
Yeah. Okay.
4-5 days tu utaona momentum itakuja. Yeah.
Alafu nini, ikicome to your political ambitions, unasema unataka kurun nai, unataka kurun nai wapi specifically?
No, nilikuwa na run last time Lang'ata.
Lang'ata. Ulikuwa unashindana na nani?
Nilikuwa kwa sikushindana na yeye, nilikuwa na shindana na Nixon kwa UDA ticket.
Jalango. Oh, okay.
So wakani, si unajua watu vile wanachezanga tu.
Oh. So ulikuwa wewe ulikuwa a Ruto support, I'm seated with a Ruto support.
Walini downplay.
Nyinyi ndio mlituingizia hii gawa.
No, that time, that time, that time, that time. Lakini nilitoka nikaenda Azimio. Nilienda Azimio. Unajua Ruto pia alidanganya kila mtu.
Yeah.
He was nice at first. So we thought he's a good man. So what happened was the campaign time tulikosania hiyo ticket. So mi nikakuja kwa Jalango. Nikakuja kwa baba. Baba akaniambia ni support Jalango. Tukaenda pale South C. We had a rally, I remember, na nikaamua kusupport Jalango.
Oh, okay.
Yes.
But hii kuna pia hii, every time mtu akisema Ruto alikuwa mzuri, I always ask at what point? At what point was Ruto good? Because mi nikifikiria juu ya Ruto, I think about court case yake na Mteshi. Mteshi is the guy Ruto had taken 100 100 acres of his land.
Mteshi the land, yeah, I know.
I remember kesi yake na Boni for defamation, because Boni alikuwa amemuita mwizi. I remember his nicknames, Arap Mashamba. So at what point was he good? Ka alikuwa anaitwa Arap Mashamba, this is before when he was still DP.
Unajua the problem.
So mtasemaje alikuwa good? At what point was he?
Of course, he was not an angel, but unajua kwa hiyo wakati I think he was speaking to our hearts. You know, his story, Hustler Dynasty, some of us were identifying with that. I think alitupiga lugha, alitupiga chenga kidogo.
Because hata hiyo Hustler Dynasty, I always find it to be super interesting because yes, mtu anaweza sema Raila na Kenyatta ni dynasty, but if you look at suffering, hawezi compare suffering ya Raila na Ruto. Ruto has never suffered.
Kweli, kweli.
So kulikuwa na hiyo, alafu pia 'cause another narrative imekuwa ikipushiwa ni people are fighting him because he's the son of a peasant. And I was saying Moi was the son of a peasant, Jomo was the son of a peasant, Kibaki was the son of a peasant.
True.
The only non-son of a peasant we've ever had ni Uhuru. So I don't know. I don't know your narrative iliranaje.
And even Raila. And even Raila. But for us, unajua haikuwa kwa mapenzi ya Ruto.
Yeah.
In Nairobi ukitaka kupiga siasa, you have to be in either of the two big parties. So ukikosa hapa Azimio, ilikuwa uende Kenya Kwanza, which was UDA that time.
Yes.
So, you know that you're caught in between that. Lakini unajua in Kenya kuna mambo ya policies, nobody looks at manifesto.
Yeah.
Unajua ni chama unaweza survive wapi. Yes.
Okay. 'Cause so wewe chances.
But we knew him for what he was. Yeah.
That's why mi husemaga.
But when you are caught up in a choice between A and only A and B, you have to go with one. Because either way they will come. Any will come.
Yes.
Yeah.
But in that situation I'd have always said if you go unaweza pata footage za black and white za Raila na Martha Karua wakitoka kotini wakifight Moi.
Kweli.
You'll never, ukipata zozote za black and white za Ruto zitakuwa ni wakisupport Moi. So I don't know. I always feel like Ruto did not change, and anyone who says Ruto changed He's being dishonest. But that's my two cents.
A leopard never changes his spots.
Yes. Ruto is just doing what he was nini. But say, so now you've shelved your political ambitions, ama?
Not yet. Unajua we are at a very trying moment, and this time is not the best time to discuss politics. For me, personal ambition nimeshelve kidogo because the country is in shambolic. So we are in a stage whereby we should think of about the general wellness of the country. Because nchi yetu saizi vile uko iko ukiona, the future of our children is at stake. Corruption is very high, very rampant. I even have an idea. I don't know how it should be taken. But nimekaa chini nikafikiria corruption vile iko mingi sana. It has invaded in every aspect of our lives. Nimefikiria, why don't we even legalize it? My MPs tuende bunge wa legalize it so that we can tax it. Ndo mtu akipiga tu deal ya 100 million ajuange 50 inaenda kwa tax. So that ndo tulipe deni, kwa sababu either way pesa inaibiwa.
Na sasa ikiwa
This will help us in disbanding EACC, which is doing nothing at all. They are paying Budget tunalipa huko, pesa inaibiwa every day, and we have a toothless, non-performing EACC.
EACC inakuwaga useless.
So EACC officers tunafunga, hatutalipa mshahara, hakutakuweko na budget inaenda huko. Unaelewa? So because this thing is so common, imebaki tu tuilegalize na tuitax, ndo tupate hiyo pesa tuende tulipe China.
EACC EACC kwa nafikiri inakuwaga toothless hivi 'cause kuna msee hufanya naye show anaitwa Ian, and Ian was laughing 'cause alikuwa anasema him, he remembers when PLO took over. Unajua everyone forgets that EACC iko kwa CV ya PLO. And PLO alikuwa hapo ilikuwa his famous nini when in his karate uniform akituonyesha vile atapambana na corruption. Alafu corruption ilimpambana, ilimtandika. So why do you think EACC inakuwaga as useless as it is? Like, no one has been able to do anything about corruption.
You know, I was not there when PLO was, I was young. I cannot remember. I can only speak about what I think of the current EACC. The current EACC is in collaboration with the corrupt people, in my opinion. Ukitaka kuchapa deal, lazima EACC wakwe kwa hiyo deal. Hiyo deal. That is what happens. So how will it work against its own interest? Ah. Wako kwa deal. Mtu anachora anachora na EACC.
Okay, 'cause ilikuwa, yeah, this was 14 years ago. Yes, 14 years ago ndio alitake over as the chairman, and of course alikuwa pia na psych, ilikuwa zile za naenda kumaliza na hii kitu.
Alikuja na English mingi.
Akakuja na nini, akachapa karate, akatuonyesha vile atapambana nayo, alafu ikamtandika kabisa. I think hata hizi mafootage zake akipiga karate bado ziko, nacheki.
Kumbe 14 years ago pia kulikuwa kuna kipindi.
So hii ilikuwa nini jo, nacheki ali one of, for the record, PLO sijaongea mbaya, huu buda anaweza ni kunja na hii karate yake. I think the only thing hii karate
Afadhali huyu, afadhali huyu. Hawa saizi hata they don't even know what they're doing.
Yeah.
Hata wajui EACC stands for what.
Oh.
So wacha tu disband EACC, we tax corruption, ikuwe legal na ikuwe collected by KRA. Yeah, so that at least tutasave kwa hiyo pesa hii watu wanakula na watu warudishe nyumbani, because there is nothing they are doing. And the corruption is the biggest problem we have in this country. The biggest enemy we have in this country, bro, is corruption. Everything begins and ends with corruption. Corruption is our enemy.
Yes, I know that. I know that. And I feel like because when you listen to PLO talking, one of the things that stands out is the fact that he understands how corruption, the damage that it does to the country. So that's why sometimes I get worried, because I'm like, kama PLO ali give up, What does that say?
Imagine.
Imagine.
Like hata yeye mwenyewe alikuwa zile za hii kitu nini. But buda jo, shukran, shukran sana. And kile naweza sema ni good luck. Wacha tuone, at least watu wanasema ni great minds think alike, because I don't think ulikuwa unajua pia mimi nimekuwa nikichampion for 25th kwa public holiday. Did you know that?
Kabisa. Me, by the way, I was among the first people to say it. I said it on live NTV, Fixing the Nation. And I even proposed it. Yes. So I hope they consider it.
Yeah, mi nimekuwa Yes. I know they won't consider it.
Lakini as far as we know,
Me even like when I talk about it, I don't, I say this is something that the citizens have to make.
yeah.
Unajua, we are the ones who have to open our shops, yes? We are the ones who have to take our kids to school. So if you decide that on this day my kid is not going to school and the classes end up half empty, and you decide that this day, since you are self-employed, you're not opening your shop, ama if you decide that you are telling your employees stay at home for this day, that's a very powerful form of protest. That's a message that you send to the president. And you're like, you know what? We've not forgotten what happened on June 25th. But if everyone ends up acting like everything is normal, watoto waamke mapema na waende home. All protests don't have to be on the streets. Some protests can be tunaweza zifanya bila hata kwenda kwa streets, and they will be super powerful, because sasa utakuja kwa nyumba utupige.
Mimi naye, my opinion, mi naye nasema if they can give us tree planting day, this one they can give us.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So
We have so many public holidays that do not make sense, that do not resonate with us.
Yes.
Lakini hii ni siku sisi wenyewe tumeshuhudia and we know its importance.
Yeah.
Yeah.
Okay. So yeah, so make sure tumenini. Alafu yeah, kabla tumalizia acha ni remind wase June 15th. Iko Nini Father's Day barbecue ina happen Evergreen Park. Evergreen Park iko maside za Kiambu Road. And don't forget hiyo siku tutakuwa ni kama tunafanya Idul Adha, cause kutakuwa na mbuzi. Kujeni jo. 1,000 shillings inakuingiza kwa tent ya mbuzi, and you can eat as much mbuzi as possible. Just remember jo, sikuwe ni mtu mnono sana, situmalizie nyama. But yes, Evergreen Park this coming Sunday. Don't forget Evergreen Park, kuingia kwa the main gate you pay 500 shillings. That's to enjoy the park. But sasa nao kuingia kwa our kibanda, I'll get the name because nimesahau. Hiyo ni 1,000 shillings, and 4,000 shillings it's eat as much as you want. Yes. So make sure tumepatana. Very limited tickets available, so tupatane this Sunday, Evergreen Park, Iko Nini Father's Day barbecue. So najua hii nini Sunday ni Father's Day, eh?
Yeah.
Yeah. So tunataka wasee wapatane hapo, tukule nyama kidogo, alafu tubaki tumecheck ni aje jo, si ndio?
Poa.
But yeah, buda, shukran sana. Yeah.
Karibu bro.
So imekuwa ni episode 471, tukimalizia tukisema Iko Nini.
Eko Nene.